Tena katika Viwanjani, bila shaka uko vizuri, uko sawasawa na uko tayari kwa ajili ya ligi kuu ambayo inaanza muda si mrefu, lakini vile michuano ya kimataifa katika ile preliminary round, hatua ya awali kabisa, na yenyewe pia inakaribia kuanza, na unajua michuano yote ya ligi kuu pamoja na michuano hiyo ya CAF Confederation pamoja na CAF Champions League kwa timu za Tanzania, ngoma yote itakuwa live kupitia Azam TV. Kwa hiyo tunakwenda kwenye wiki ya uhondo kuanzia tarehe 16, 17, 18, mambo ni ball ball, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana, niko hapa na Rashid Hamisi pamoja na Michael Hyera. Bwana, mko sawa sawa?
Bado nashukuru Mungu.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Tumetoka kwenye wiki ya uhondo tunakwenda kwenye wiki ya uhondo.
Wiki ya uhondo na eka eka.
Kuna heka heka tena?
Ina uhondo na eka eka.
Uhondo na eka eka.
Kwenye mpira heka heka, ujue watu mpira hamna hapo. Heka heka kwenye mambo mengine, kwenye mpira ukisikia heka heka, mpira hamna.
Wewe siku tumeamka asubuhi tuna welcome back. Sasa hizo si heka heka hizo.
Eka heka zimeanza. Uhondo utapatikana lakini
Uhondo utapatikana, like heka zipo. Welcome back.
Ndio tunaanza nayo asubuhi.
Na kule kuna welcome Leo. Sasa.
Haya bana, tuanze na habari kutoka Kinondoni.
Ndio.
Tuanze na za Kinondoni bwana. Klabu ya KMC kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram wa klabu hiyo umetangaza kurejea kwa kiungo Awesu Awesu katika timu hiyo licha ya kutambulishwa Simba Sports Club wiki kadhaa zilizopita. Awesu Awesu alitangazwa kuwa nyota mpya wa klabu ya Simba mwezi Julai kabla ya kujiunga na kambi ya timu hiyo nchini Misri. Kiungo huyo fundi alitangazwa pia kwenye tamasha la Simba Day kuwa nyota mpya wa timu hiyo kuanzia msimu wa 24-25, lakini tayari KMC imetangaza kurejea kwa nyota huyo tena. KMC iliweka pingamizi shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa usajili wa kiungo huyo haukufuata utaratibu na shauri lao kupelekwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Bana, shirikisho bado hawajatoa hukumu ile haijawekwa wazi, lakini KMC ndo wamemkaribisha tena.
Na barua ashatoa ya bodi ya ligi.
Asha TFF wameshaiposti? Okay.
Kwa maana ya kile ambacho KMC walienda kucomplain kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji, na KMC wameonekana kushinda hii kesi, na kwa hiyo kwa mamlaka ya kamati imemrudisha Awesu Ali Awesu kama mchezaji wa KMC na kumtambua kama mchezaji wa KMC na sio mchezaji wa Simba Sports Club. Umeona? Ni vitu unajua hizi mara zote mara nyingi TFF wamekuwa wakijaribu kupost kwenye zile taarifa ya umma zile kwamba mara zote ambazo wamekuwa wakizifungia timu mwisho pale huwa kuna line moja hivi huwa inawekwa pale kwamba tunaendelea kusisitiza vilabu vifate utaratibu. Unaelewa? Na kuheshimu, umeona, taratibu zilizowekwa.
zilizowekwa na
Umeelewa? Lakini mambo yamekuwa sio mambo kwa Awesu Awesu. Of course, jambo hili lina picha mbili. Picha ya kwanza kwenye kile ambacho KMC wameshinda, mimi naweza nikawa naungana nao. Umeelewa? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa zinaonekana kwamba Simba hawakufuata utaratibu namna ya kumsajili Awesu Awesu. Kwa maana ya hakukuwepo na communication baina ya timu na timu. Umeelewa? Ila palikuwepo na communication baina ya timu na mchezaji.
Mchezaji.
Umeelewa? Sasa hichi kitendo kusema kweli mimi nakilaani. Mimi kama Rashid Hamis hichi kitendo nakilaani kwa sababu sasa ilikuwa ni kwa bahati mbaya, lakini inaanza kufanywa kama tabia. Umeelewa? Yaani timu nyingi zinaanza kufanya kama tabia. Kwa maana ya vilabu vikimtaka mchezaji vinaogopa kufanya communication na clubs kwa sababu wanaamini wataenda kulipa pesa nyingi zaidi kuliko wakizungumza na mchezaji ili mchezaji akatafsiri mkataba wake, wao wampe hela ambayo mchezaji ataenda kununua mkataba wake, then wao wanahisi akishanunua mkataba wake atakuwa yuko huru ili wao waweze kumchukua katika mazingira ya kumsaidia. So unaelewa?
Kwa hapa KMC inabidi warudishe ile milioni 50.
Walisharudisha. Yani kilichotokea ni kwamba Simba
Walirudisha kwenye akaunti ya Awesu au ya Simba sasa?
sasa kwani aliyelipa ni Simba?
Ni Awesu.
Aliyelipa ni Awesu.
Kwa walimrudishia Awesu
Walimrudishia yeye, yani kwa maana KMC wao walichokuwa wanataka ni ufuatwe utaratibu wa kumuhitaji
kwa sababu bado mchezaji wana mkataba naye.
mchezaji. Manake Simba walitakiwa kufanya mawasiliano na KMC ya moja kwa moja kwamba bana, sisi tunahitaji huduma ya huyu mchezaji. Kwenye huduma ya huyu mchezaji, maona KMC watasema terms zao wanazozihitaji, then waanze kumrelease. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kilichotokea, Simba walifanya communication na mchezaji na mchezaji akapata zile pesa akaenda kununua mkataba wake, umeelewa? Kitu ambacho KMC wao wamekitafsiri kama sehemu ya hujuma kwamba sio utaratibu, na ndio kitu ambacho KMC kikawapelekea wao kupeleka ile kesi kwenye kamati ya hadhi za wachezaji, umeelewa?
Kamati ya hadhi ya wachezaji.
Kwa maana bana, hapa kuna uvunjwaji wa utaratibu ambao haukufuata, na mbaya zaidi ni kwamba Simba walienda mbele zaidi, wakaenda kumtambulisha mchezaji kwenye tamasha lao na wamemtumia, umeelewa, kwa namna kama hizo na nini. Kwa KMC wakawa kuna kiasi cha pesa wao wakawa wanakidemand, umeelewa, kwamba kama mnaweza kutulipa kiwango hiki cha pesa, sio, unanielewa, sisi hatuna shida, anaweza mchezaji mkaendelea naye.
Hatuna shida.
Sasa Simba wamesema wao hawako tayari.
Nachokiona Rashidi pamoja na Hyera, nachokiona naona kama timu nyingi za Tanzania zinataka kuchukua wachezaji kwa kuangalia kile kipengele cha kuvunja tu mkataba na si kumsajili kutoka kwenye timu, kitu ambacho hakina afya. Lazima tubadilike kutoka hapo.
Of course.
Michael, una la kujazia hapo kabla hatujakwenda kuangalia Awesu wa msimu uliopita alikuwaje?
Leo kwenye hiyo issue ya Awesu na KMC na Simba, nafikiri ni issue ambayo ukiangalia unaona kuna makosa ambayo yalifanyika kwa kile ambacho Simba alikifanya kwenye kumsajili mchezaji, na ni mchezaji ambaye kimsingi alikuwa bado yupo kwenye mikono ya KMC. Na kwenye masuala ya mkataba, kanuni ambazo na taratibu ambazo FIFA wenyewe amezipitisha ni angalau mchezaji akiwa amebakisha mkataba wa kipindi cha miezi 6 unaruhusiwa kuzungumza na huyo mchezaji.
Ndio unaruhusiwa kuzungumza, sio kumchukua. Bado sio kumchukua.
Ya, lakini sio kumchukua, yani unaruhusiwa kuanza mazungumzo na huyo mchezaji kwa ajili ya kukubaliana na vitu vingine kwenye personal.
Hii alipigwa thank you
Hiyo si alipewa thank you na KMC, afu huko akapewa welcome.
na KMC ya kwanza.
Baada ya welcome hii ya Simba Sports kapewa welcome back hii hapa
Akapigwa welcome back.
Kwa hiyo huyu apishani sana na Feli Mulumba.
na KMC.
Feli Mulumba.
Sema ingawa kwa Felia welcome back.
Alipigwa thank you afu baadaye akapigwa welcome back.
Alichokikosa
Feli Mulumba ni sehemu
Alikosa timu.
Feli Mulumba ni welcome ya sehemu nyingine ya tatu,
ya
Ange aggregate huko.
lakini huyu aliipata huyu alipata sehemu nyingine.
3-2.
Kwa hiyo ni issue ambayo kimsingi ni kosa ambalo inawezekana kulikuwa na hiyo hali ya pengine Simba kuamini kwamba akizungumza na Awesu Awesu yeye mwenyewe akadili na mambo mengine, kwa mfano hiyo ambayo anasema kwamba aliingiza pesa kwenye akaunti ya KMC ya kutaka kuvunja mkataba ili abakie kuwa mchezaji huru, then atoke hapo aende akajiunge na Simba
Kwa Awesu mkataba wake una zaidi ya miezi 6.
pasi na shaka yote
Yani unajua hapo yani kinachotokea hapo Pasco, watu hawajadili zaidi na mkataba wa Awesu
Maana kama hapo kuna kosa lingine wewe.
wa Awesu ndani ya KMC.
upo kwa muda gani KMC. Yaani mashtaka ya KMC ni kwamba Simba wameshindwa kufata utaratibu wa kumchukua mchezaji na wakaenda kumuannounce kama sehemu ya mchezaji wao ili hali wameshindwa, unaelewa?
Sehemu ya utaratibu upo hivi Rashidi, KMC bado ana mkataba na Awesu.
Huko hawajataka kufika. Yaani mpaka mwisho wa siku KMC walisema, yaani KMC wao mpaka mwisho wa siku waliwaambia Simba, tupeni kiwango hiki cha pesa muendelee na huyo mchezaji endelee kuwapa huduma.
Yaani wewe angekuwa free
Mwisho wa siku Simba wao wamesema kiwango hicho hawana.
kabla ya kutaka kiwango cha pesa.
Umeelewa?
Au ni mazungumzo baada ya habari. Mimi nazungumzia kwenye habari kwenyewe pale.
Ndio baada ya kuharibu mambo.
Yaani Simba si waliongea na mchezaji kabla ya timu, na mchezaji ana zaidi ya miezi 6. Ili si kosa linajitegemea.
Sasa kwenye kamati ya hadhi hawakujadili hilo.
Hiyo kesi haijaenda.
Hiyo hawakujadili hilo. Yaani wao shtaka
Wewe bana kweli umekatwa mkono lakini hujashtakiwa kwa hilo kosa.
hujashtakiwa na hilo kosa. Umeshtakiwa kwa nini uondoke na mkono wa mtu? Yaani wewe umemkata mkono, ungemwachia mkono wake.
Ai, kianani.
Umeelewa?
Sawa, na barua yenyewe ndio hii.
Ndio. Yes.
Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 Agosti ilijadili shauri la klabu ya KMC kuhusiana na usajili wa mchezaji Ali Awesu. Malalamiko ya klabu ni kuwa Simba imemrubuni, sijui umenielewa sasa maana yangu. Ilimrubuni mchezaji Awesu Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji katika tamasha kufuatia utaratibu lelelele. Kwa haijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba, na kuamua kwa Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC na kama Simba inamuhitaji mchezaji huyo zungumze na klabu yake. Umenielewa sasa eh? Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kwa klabu hiyo kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu. Pia klabu imetoa onyo kwa Simba, haikupata, alafu imetoa onyo kwa Simba Sports kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji. Hii kipengele cha mwisho kimenivuruga.
Usivurugwe kaka. Ni kamati imefanya maamuzi.
Kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu kuwa Simba Sport ilimrubuni mchezaji Awesu ile Awesu.
yako Klabu yako maana yake inatajwa
hapa ni Simba. Klabu yako maana KMC.
Klabu inatajwa hapa ni KMC.
Pia kamati imetoa onyo kwa klabu ya Simba na kusisitiza ifuate utaratibu. Kwa kama haijafuata utaratibu si ndio imerubuni au?
Sasa ushahidi umekosekana, ushahidi.
Ushahidi Yaani ushahidi wa moja kwa moja kutoka kwa klabu ya KMC.
Si hela iliyowekwa kwenye akaunti? Au ushahidi gani?
Hela iliyowekwa na Awesu.
Sasa hela simewekwa na
Haijawekwa na Simba.
Alomwambia Awesu aweke hela kwenye akaunti ya KMC ni nani?
Yeye mwenyewe, yeye bosi ana mkataba wake.
Sikiliza, wewe unaweza yani mimi mchezaji naweka tu hela naenda zangu Simba. Simba mimi kule nimeweka hela nichukueni.
Ngoja nikwambie, ngoja Pasco, usitumie nguvu kubwa. Umeelewa? Awesu ana mkataba na KMC.
Ndio.
Mkataba wake anaujua una thamani ya kiwango gani. Unaelewa? Na mkataba uko very clear. Kama labda let's say unataka kuvunja mkataba wako, hivyo vipengele si vipo? Ukihitaji kuvunja mkataba wako, unapaswa kulipa kiasi hiki cha pesa. Sio? Kwa hiyo yeye Awesu
akaweka, akaanza kutafuta timu.
Akatafuta ule mzigo Akaweka.
akaweka. Akaanza kutafuta timu akapata Simba.
Unaelewa? Sasa kwenye hayo mazingira ya kusema kuna timu A ilimshawishi, ilimrubuni. Sasa huo ushahidi ndio uliokosekana. Umeelewa?
Sema Awesu dume.
Ile ikaonekana kwamba
Unajua baada ya kuweka mzigo akatafuta timu, akaenda zake Misri akawapata Simba.
Kwa sababu hata kwenye mfumo wa mabadilishano ya hela, kwa sababu inaonekana pesa imetoka kwenye akaunti ya mchezaji imeenda kwenye akaunti ya timu.
Katika utaratibu wa kimahakama mnaweza mkanisaidia. Hakimu akisema shtaka loleta hatujapata ushahidi, hiyo kesi huwa haihukumiwi.
Hawezi kuhukumu bila kuwa na ushahidi.
Yaani huyo Awesu angebaki Simba maana ushahidi hamna.
Sasa mbaki ushahidi hamna, baki KMC kwa sababu ndo kwenu.
KMC si ndo mlalamikaji, mchezaji wetu karubuniwa.
Sasa kama kwenye kurubuniwa, kwa sababu hakuna ushahidi, Hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuonekana kuna mazingira wewe kurubuniwa, rudi ulipotoka.
Kamati imeona hajarubuniwa, kwa hiyo yuko sahihi.
Kwa sababu
Afu hawa ambao walionekana tayari washapata mandate ya kutumia, wafate utaratibu ili waweze kukutumia.
Unajua kama tukitenganisha kufuata utaratibu na kurubuni kufanya mambo mawili. Simba kufuata utaratibu ambao sio kesi ya msingi. Kesi ya msingi pale ni kurubuni.
Ambao ndio haina
ambao KMC wameshindwa.
Sasa ndio kwa mujibu Sasa kwa mujibu wa
inabidi wapeleke kesi nyingine sasa. Kwa sababu wewe kurubuni
Sasa
kamati ndio imeamua ujue.
Kamati ishaamua kwamba mchezaji anatakiwa kurudi KMC.
Arudi KMC.
Kwa shtaka lipi?
Sio kwa shtaka lipi? Yaani kwa maana utaratibu haukufanyika.
Tumekubaliana utaratibu na kurubuni ni mambo mawili tofauti. Kesi iliyoenda pale ya kurubuni
Kesi ya kurubuni haina ushahidi.
Automatically kesi hamna.
Umeelewa? Kesi ya kurubuni haina ushahidi.
Sijui kama Hyera inakuelewa.
Yaani
Shtaka ulopeleka halina ushahidi. Automatically kesi imefanya nini?
Na hiyo kwenye ile barua ukiangalia.
Ngoja kwanza. Basi unajua unavuruga.
Sasa tukubaliane kurubuni na utaratibu ni jambo moja.
Yaani unajua unachokifanya wewe? Yaani wewe unachokifanya ni kutafsiri maana halisi ya kurubuni. Alafu na shitaka halisi la KMC kulipeleka kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji.
Kwa hiyo kamati kama shtaka lilopelekwa halina ushahidi, wanaweza wakaamua jambo lingine. Kwa sababu maamuzi yaliyotoka sio ya kurubuni sasa. Si ndio? Au mimi ndo sijaelewa. Mimi nachotaka unielewe.
Wewe ndio hujaelewa. Ndio nakwambia wewe hujaelewa kitu kimoja.
Sasa hebu nieleweshe.
Ngoja nikwambie. Kilichotokea ni kwamba KMC kesi yao ya msingi kabisa kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji ni kwamba Ni kwamba Simba Hawakufuata utaratibu namna ya kumpata Awesu Ali Awesu.
Sheria na hadhi ya wachezaji, yes. Sio kwamba kurubuni.
Umeelewa?
Sasa kama ndo shtaka la msingi basi mimi nishaelewa.
Umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Hiyo ndio ilikuwa kesi yao ya msingi.
Basi hapo sawa, hapo sawa. Mimi nilijua ameshtaki kwamba mchezaji wetu karubuniwa.
Ndio maana kwenye barua ya TFA ya kamati
Kumbe hajarubuniwa, mwenyewe tu kaweka hela, katafuta timu kapata. Okay, basi sawa.
Kwa sababu kwenye swala kurubuniwa inawezekana kuna miezi 6, hajakaa kabisa miezi 6. Maana hapa si kuna mazungumzo.
Hajarubuniwa.
Maana hajarubuniwa, ndio maana kwa hiyo kesi ushahidi wa kurubuniwa huwezi kuupata.
Kaweka hela mwenyewe, katafuta timu kapata. KMC ndo amemrudisha.
kaweka hela hapo kaitafuta Simba Sports.
Simba wanakosa. Simba wanakosa.
Kamati imeamua.
Si ndo wanakosa?
Kamati kwenye para ya juu imeandika kwamba Simba imemrubuni mchezaji.
Yaani
Ingawa mwishoni wana isome vizuri.
Haijaandika. Hebu turudishie. Haijasema. Imesemaje? Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji Shirikisho la Soka ni TFF katika kikao chake cha tarehe 10 Agosti ilijadili shauri la mchezaji wa klabu ya KMC kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo Awesu. Malalamiko ya klabu hiyo ni kuwa Simba imemrubuni. Malalamiko ya klabu hiyo ambayo ni KMC sasa ndio kwamba Simba imemrubuni mchezaji wao na kumtangaza katika mitandao yake ya kijamii na kwa kutokufuata utaratibu katika suala lake likiwa bado halijatatuliwa.
Ya klabu yako ambayo ni klabu ya KMC. Ina maana kwenye
Kamati sasa ndio ikasikiliza pande zote na ikaamua
ikaamua kwamba mchezaji abakie,
Lakini mwisho wa siku kipengele cha mwisho kinasema
Simba hawajafuata utaratibu, hawajarubuni, si ndio?
umeona sasa? Kwa hiyo sasa hapo wewe
Hapo kesi ni ya Awesu, hajarubuniwa. Ameweka mzigo akatafuta timu akapata. Alivyoipata akaambiwa iko Misri akaifuata. Hajarubuniwa. Hata kidogo.
hajarubuniwa kama ambavyo KMC alikuwa anadai.
Kwa hiyo KMC au kwanza hawana ushahidi kama amerubuniwa kwa mujibu wa kamati.
Lakini mwisho wa siku alishinda KMC. Alishinda KMC kesi.
Kesi kashinda KMC.
Mwisho wa siku alishinda ni kesi KMC.
Yaani KMC hapo afungue kesi mpya.
Lakini mchezaji sasa hivi yupo huku.
Kesi mpya vipi lakini kamati ishaamua. Yaani hiyo kamati ishaamua, maana hapo yani Awesu anatakiwa
Yaani maamuzi ya kamati ya mwisho ni kwamba Awesu
Kweli hawezi kuweka kesi mpya kwa sababu tayari amesharudishwa kwao.
achukue begi ajiunge na kambini. Maanake Awesu asipotokea siku 3 za kazini kuonekana, KMC wao watamshtaki Awesu kwenye kamati ya maadili ya KMC.
Ndo anashtakiwa sasa.
Mchezaji hajafika kambini. Kwa hiyo maanake atapewa adhabu ya club kama ambavyo Simba walivyotangaza watampa adhabu Kibu Dennis kwamba mchezaji
ya klabu Kibu Dennis
Kwa hiyo si kosa kumtangaza mchezaji ambaye ameondoka bila utaratibu kwenye timu yake, kwenye peji yako rasmi na kwenye tamasha lako rasmi.
ana utoro kazini. Of course unajua kilichotokea, KMC wenyewe walitoa thank you. Yaani kutoa thank you maana yake ni kama umebrace. Sio? Kwa hiyo maana yake ile thank you ilitokea kabla hajamkaribisha.
Hivi ilianza thank you kabla ya kukaribishwa? Simba hawajamwelcome mshikaji?
Ilitokea thank you kabla hajamwelcome. Kwa hiyo maana yake kilichotokea ni kama walikuwa ni kama walibrace.
Mbona walikuwa wanapinga kwanza?
Yaani kwenye kubrace,
Walikuwa wanapinga kati anatangazwa, nakumbuka Chukuchuku alikuwa anapinga.
kwamba je,
yaani pamoja na kupinga, maanake katika kupinga kilichotokea katika kupinga, maanake wao walishakubaliana, ila kwenye mazungumzo ndio hawakufika mwafaka, lakini walishakubali kwamba yeye aende.
Kwa Simba ndo alianza kumtambulisha. Sasa wanakubalianaje hawajafika mwafaka, huwa anatuvuruga.
Yaani mimi na wewe tunakubaliana kwamba Pasco, haina shida, hii bidhaa yangu chukua, umeelewa?
Kiasi kadhaa nahitaji.
Kiasi kadhaa sawa, haina shida.
Kabla hawajatimiza wakamtangaza.
Sasa kabla hujatekeleza tayari ushaanza kutumia bidhaa yangu, alafu mwisho wa siku wewe unaanza kudemand sasa mahitaji yako mengine baada ya kutumia bidhaa yangu mimi. Ndio sasa naona kama tumeshindwana, basi nirudishie bidhaa yangu mimi.
Kwa Simba wamebaki na kesi mbili sasa, hii imeisha. Bado ya Lawi na ya Kagoma.
Ya Lawi na ya Kagoma ndo nzito zaidi nafikiri.
kwa sababu ya Lawi
Ya Lawi nafikiri iko very clear.
hata wenyewe hawajamtambulisha tena kwenye tamasha.
Basi kwa sababu haijatolewa hukumu, sisi tusiweke huo clear, tuiache. Ya Kagoma ndo hukumu.
Kwa sababu bora Simba wamemtangaza Lawi
Walimtangaza kwenye peji.
kwenye tamasha.
Kwenye tamasha kumtangaza. Kweli.
Tamasha kumtangaza.
Sasa ile anaweza kusema ni bonanza tu, kwenye peji ni ya timu ujue. Mimi naona peji ndo nzito zaidi kuliko tamasha.
Umeona? Umeona? Sasa pale kwenye tamasha pale si official.
Mtu anaweza kaenda pale akagonga ndondo akaondoka.
Yaani kwenye mimi kwangu kwenye ile tamasha imekaa official zaidi. Kwa sababu huwezi kutangazwa pale kwenye tamasha, yani wale mashabiki wote wa Simba, watu wote wale pale uaminishe kwamba Pasco ni wa kwetu. Alafu mwisho wa siku kumbe Pasco sio wa kwetu. Kwenye page sio issue sana. Unaweza tukakuta nani? Si kama hivyo, thank you then welcome back.
Kwa issue. Kwa kesi ya kwa hapo issue ya Kagoma ndo na yenyewe tunasubiria.
Lakini kwa sababu zote ni
Nafikiri issue ya Kagoma na yenyewe Haijakaa sawa. Kwa maanake wao wataangalia bado hizo taratibu za chini huku bado zinaendelea. Lakini swala la Lawi nafikiri na yenyewe lilipelekwa kwenye kamati.
Ilienda.
Kwa bado kamati yenyewe hajatoa majibu.
Hajatoa majibu.
Kwa hiyo muda wote tunaweza kutegemea kupata majibu kutoka kwenye kamati nini kimeendelea.
Wale Geita waliisha njiani,
Umeona?
Bado kuna mchezaji wa Geita pia.
Yule Valentino Mashaka.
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 Yaani kifupi ni kwamba Simba wachezaji wote ambao wamesajili wa ndani wote wana, yani kama hakuna maelewano kati ya klabu aliyotoka na klabu ambayo amejiunga nayo kwa maana ya Simba.
Ba kesi Simba wana kesi nyingi. Wana kesi. Wachezaji wanne.
Wote wanne.
Wote mna kesi.
Valentino Mashaka, Awesu Awesu ndio huyo.
Rashidi nini?
Ni taratibu tu.
Bana Okay.
Yaani kikubwa ni taratibu.
Tuangalie takwimu za Awesu Awesu kwa msimu uliopita 23 24. Hakuwa na wakati mzuri sana, alicheza michezo 16 tu akifunga magoli mawili na kutoa assist 4 akipata kadi za njano 2. Injury mara nyingi zilikuwa zinamsumbua, lakini kila kirudi alikuwa anachukua kitambaa chake cha ukapteni. No doubt, moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuviona kwenye namba za Awesu, mara nyingi amekuwa akipiga key pass.
Yeah.
Yaani pasi moja kabla ya assist huwa inatoka kwake. Yaani anaweza akapunguza wawili watatu pale katikati akaipiga pembeni, yule wa pembeni akapiga assist. Sasa kwenye namba bwana, kwa dunia tulivyojiwekea sisi namba zetu, huyu mtu huo huwezi kumwandikia chochote.
Hakuna pre assist. Unamwacha tu kwamba alikuwepo uwanjani.
Sasa unakuta mtu alipewa pasi akatuliza moja akatoa assist. Ana namba nyingi. Alafu kuna mtu huku alipambana akapunguza watu kama wanne alafu ndo akatoa ile
Sana assist.
Ndio kupa wewe.
key pass ile.
Ndio hapo unaelewa wale ambao wanasema kwamba takwimu za mpira wa miguu wakati mwingine zinavuruga sana.
Zinavuruga. Yani kwa mtazamaji ili anielewe key pass.
Hasa mimi huwa siziamini.
Unaona ile tufanye goli la Max.
Against Simba.
Assist ni ya
Assist ya Dube.
Dube. Lakini shughuli kaifanya Pacome ujue. Sijui umeelewa mwanangu hapo.
Ndio.
Nangu Pacome kachukua kaingia no kati, kamuona pale Dube kaipenyeza pap, Dube kaigusa tu ka assist ya kwake. Kwa kija kwenye namba Dube ana assist kuliko Pacome.
Pacome unamsahau kabisa kwenye ile shughuli. Mpaka uangalie ile goli lilipopatikana unasema kumbe kuna mtu alihusika hapa nyuma kabla ya hiyo.
Sasa hilo ndo linamgharimu Awesu. Kwa ukija kwenye namba huko unaweza ukamwangusha kabisa. Lakini hii inakuwaje kwa mchezaji sasa ndio umesharudi kwenye timu ambayo ushaondoka kule, ushavaa na jezi,
Hapana,
inakushushia moyo unapungua.
hiyo situation huwa iko too tough. Situation is tough.
Au tight.
Situation is tough. Of course ni kitu ambacho kinavunja moyo kwa sababu tayari wewe mwenyewe moyoni mwako ulishaamua ku move on na kutengeneza mazingira mapya kiakili, kimwili, kwamba naanza kwenda kukabiliana na changamoto mpya. Inapotokea situation kama hii, ukimwambia mchezaji arudi tena kwenye mazingira yake ambayo alipaswa kuyarejea, tayari na kichwani yalishatoka, maanake kimsingi ni kama unamchanganya. Na hata kama itatokea iwe hivyo, hatarejea kwa haraka na hatarejea kwenye ubora aliokuwa nao unless otherwise ifanyike counseling ya muda mrefu zaidi kumrejesha mchezaji kwenye utaratibu.
Sasa akiwa dauli hata hiyo timu ilikuwa inakutaka si ndio inakuacha kabisa. Kwa nini usiendelee na kiwango chako umalize mkataba uende sasa ukiwa free?
Sasa hapo ni issue ya mwenyewe kwenye akili.
Sasa unajua kwenye usajili Pasco, ngoja, sorry Michael. Kwenye usajili unajua usajili ni kama sio kamari basi ni kama unavyosubiri taa za barabarani. Si unaelewa? Yaani unaweza ukawa uko spidi sana ukakutana na taa zinakuonyesha bwana pita. Kwa hiyo ukawa afadhali nime save time nimepita. Lakini kuna muda unakwenda kukuta taa zinakwambia bwana inabidi usimame. Si unaelewa? Kwa hiyo inawezekana Awesu Simba wamemuona kutokana na performance ya msimu uliopita, wakawa wamevutiwa. Umeelewa? Wakaona yes, huyu mtu sisi tunaweza tukawa tunamhitaji kwa mahitaji yetu ya club. Umeelewa? Ukisema pengine arejee aje kucheza tena au kwenye mazingira ya kusubiri amalize mkataba wake, inawezekana asiwe kwenye ubora ule ambao timu iko nakutaka ikakuona, sio? Pengine labda uka flop kidogo, manake hawatavutiwa tena na ule uwezo wako. Kwa hiyo na ndio maana hizi sajili sometimes zikitokea pap pap imetokea watu wanaharakisha wanakuchukua, ikitokea umeclick inakuwa hewala, ikitokea tena umeflop, manake hilo linakuwa ni jambo la kwao.
Lakini kwenye kile ambacho amekifanya Awesu, unaweza ukasema Awesu amekuwa na nyakati nzuri toka amejiunga na KMC. Amekuwa na nyakati nzuri sana. Kwa hiyo kama amekuwa na nyakati nzuri na Simba ameona kuna huo uhitaji wake, sio? Ilikuwa ni ngumu kusubiri amalize mkataba kwa sababu tayari Simba ya msimu uliopita ilikuwa ina matatizo mengi, ina idadi nyingi ya wachezaji ambao walikuwa wanapingwa, wanakubalika, mara hawakubaliki, si unaelewa? Yaani kama timu walitaka kuitengeneza upya. Sasa katika kuitengeneza upya hiyo timu, na bahati nzuri vilabu vyetu huwa vinapenda new signing kwenye msimu mpya unaoanza, na Awesu akaonekana kama ni mtu ambaye anaweza kupokelewa na akakubalika. Kwa hiyo ndio maana Simba wakawa wamejaribu kuharakisha kumpata mchezaji ili watengeneze squad yao mpya na kuweka mazingira sawa. So kwenye nafasi ya Awesu ikishindikana, bahati mbaya nafasi zenyewe ndio hizo, kwa sababu nafasi anacheza Awesu ndio anacheza pia Kagoma. Kagoma ana tatizo, Awesu pia ana tatizo. Kwa hiyo maanake Simba ni lazima waweze kufight, wampate mmoja kati yao, iwe ni Kagoma au Awesu.
Mmoja shamkosa.
You never know, kwa sababu kama kamati imetoa nafasi leo tarehe ngapi? Dirisha linafungwa tarehe
Nafungwa kesho.
Kesho.
Inafungwa kesho. Kwa maana yake Simba kwa kile ambacho wanaweza kufanya leo
Na mimi nilitegemea leo kesi zote zingekuwa zimekwisha ili wao waidirisha.
kwani sio shida. Yaani KMC wao kwa kile nilichowaelewa mimi, Simba hata sasa hivi tuko kwenye kipindi wanaweza kwenda kutekeleza mpango ambao mahitaji ambao KMC wanakuwa nayo, utaona wamemwachia kwa sababu sio kitu kikubwa sana cha namna hiyo. Kwa hiyo ni wao Simba kuweza kuangalia wanalimalizaje, lakini kimsingi
Awesu inabidi aanze na uwanja mpya. Uwanja ulimuhitaji zaidi.
lakini atakuwa yuko down sana. Yaani ni kitu ambacho
Mimi sitegemei kwa mchezaji kama Awesu, nadhani atafanya vizuri zaidi ili amalizie mkataba wake akiwa kwenye peak, aende kule ambapo alitamani kwenda. Ndio nachokiona mimi.
Haiwezi kuwa rahisi Pasco.
Kwa sababu ukiwa down utafanya vibaya KMC na hiyo timu unayotaka kwenda hutakwenda.
Haitakuwa rahisi.
Utakosa vyote viwili.
Haitakuwa rahisi Pasco.
Ah, bana wewe, huyu ame struggle sana kupata timu ujue.
Trust me. Nakwambia haitakuwa rahisi.
Cheza Zanzibar unakuja hapa timu za mtaani hazikuelewi, mpaka unaenda Arusha kutafuta timu, unatokea madini huko, ushindwe kuvumilia msimu mmoja. Ah, si kweli. Angekuwa bado mchezaji bado mdogo, unaweza kusema atavurugikiwa. Lakini kwa Awesu, kwa namna ambavyo ame struggle kwenye timu mbalimbali hapa Tanzania, mimi naona anaenda kukiwasha zaidi.
Sasa inategemeana na uwezo wake wa kuyapokea mambo.
Pasco haiwezi kuwa rahisi kaka.
Unajua kuna watu wanatofautiana. Inawezekana kwa mfano likaja jambo kubwa, yaani likaja jambo kubwa ambalo mimi nikilisikia nastuka, lakini hiyo kaliendo kawaida.
Utasubiri kwenda Simba zaidi ya miaka 5 baba.
Ndio nakwambia, yani inawezekana sasa hiyo hali, kwa mfano
Ni kweli.
Mwaka mmoja una shida gani?
umeona hiyo issue. Kwa mfano umeona hiyo.
Sasa angalia alivyolipokea hilo jambo la Simba. Yaani umeona jambo alivyolipokea, yani kwenye mazingira ya kawaida. Manake jambo alivyolipokea alilipokea yeye na akaenda kulipa kiasi cha pesa. Kwa maana alikuwa na uharaka wa kuhitaji kuondoka. Sasa leo hii imetokea imebounce.
Lakini Rashidi